Tumepokea habari zake zimetrend sana jana leo. Na ni msichana ambaye tu alikuwa TikTok hapa hivi, she was just rising, she was like ndo alikuwa na come up. Na sasa hivi tunavyozungumza she's late. Inasemekana Ses alikuwa ameenda party, DJ Ali G alikuwa ameenda party mrembo na like house party, na ndio tunaongea kuhusu maneno ya house party because sikusikia kama walienda ninio away from the house, because walikuwa wamechill na nasikia kulikuwa na mademu wawili kisha na jamaa mmoja, then Uber akaitwa dere aje, kwa sababu sasa alikuwa washakuwa tipsy nini na nini, so dem alikuwa anahitaji kwenda nyumbani, ila dereva anasema hali yake ilikuwa so nzuri, yani alikuwa yani she was like really down, like really drunk.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
So kisha basi msichana
Aliinsist kwanza alipwe kabla
Dere wao wanainsist hivyo, oh.
Alisema ati usitaki tusumbuane. Oh, sasa akapigia huo mwanaume mwenye alikuwa amerequest hiyo.
Ehe. In fact inasemekana wasichana ndo walikuwa wamemtoa, yaani yule jamaa ndo amerequest lakini ako ndani.
Mm.
Anyway, tuache kuspeculate kwanza, acha tuwe story. So msichana finally ndo safari ikaanza. Anasema hawakutembea sana dereva. Kisha msichana akaanza kukuwa aggressive kwa gari, yusema anataka kushuka. Dereva akifikiri ni ile ya mchezo mchezo, dem kama anamgrab na hapa kwenye bega hivi, yani we jamaa akapanic.
Kamnyonga. Mm.
Basi ndio hivyo, dereva ikabidi apigie wale waombe, jamani, tukutane mahali fulani nimshukishe, cause sao haikai vizuri.
Mm.
But those guys wakainsist, walisema
Walisema ati si ni mtu mzima,
ehe, aende nyumbani.
atajua tu vile atafika.
We hey, I know, I know.
Makosa, makosa.
So finally huyu mrembo, one thing led to another. Alishukishwa ama alishuka mwenyewe kwenye gari? Hapo ndo sikuelewa.
Alishuka mwenyewe.
Alishuka mwenyewe and alivyoshuka basi yani kulingana na maneno ya dereva, huyo alikuwa amembeba.
Mm. Mm. But pia niliwatch interview ya the late brother akiwa huko Kisumu.
Yeah, yes.
Alisema ati when he visited the accident site aliuliza mtu wa bodaboda, alimwambia ati venye alikuwa.
Wakasema walimuona, oh, hiyo state, like alikuwa mrefu sana kitambo. My goodness.
So alisema ati he broke down, so they didn't continue.
Ona, so visa vya hivi vimekuwepo sana lately. So msichana of course alishuka, bahati mbaya akagongwa na gari and that's how we lost her, akapoteza maisha. Ni leo leo tu kunitokea clip nyingine, kuna dem fulani ambaye alikuwa anasafiri kwa basi na ilikuwa ni usiku usiku pale, so akawa na boyfriend wake kidogo kidogo cookies.
Cookies.